Mwaka 2020 umekuwa ni mmoja kati ya mwaka mzuri sana ambapo kuna mengi yanatokea, kuna mengi ya kuburudisha zaidi yanaweza kutokea. Na ukizingatia huu ni mwaka wa uchaguzi ambapo tunaona ni siku chache zimeweza kupita, Harmonize aliweza kuvishwa kofia na Rais Magufuli, akaja Diamond, akaja Kala Jeremiah, akaja Alikiba, akaja Mrisho Mpoto. Hivyo wasanii wengi wameweza kuvishwa kofia ikiwepo ni kubalance audience ama mashabiki wasione kwamba mheshimiwa amempendelea mtu mmoja. Kwa hiyo kofia imekuwa ni kitu cha thamani sana kwa wasanii. Harmonize ambaye naweza nikasema ni kama mtoto wake, baba atabaki kuwa baba tu, mtoto ni mtoto. Sasa kumekuwa kuna sintofahamu nyingi. Harmonize aliweza kutoa nyimbo zake hapo katikati. Sasa kutokana na matukio hayo, kuna mmoja kati ya mashabiki alishawahi kucomment kwa Diamond Platnumz akasema, nenda kamuone mdogo wako huko ameanguka, alikuwa anajifanya mwanajeshi. Diamond Platnumz, si unajua baba ni baba, mtoto akikanyaga uchafu unamchukua unamfuta, haukati mguu wake. Mtoto akikosea kwa muda huo utamuonya, asipoonyeka unamwacha, atajifunza mbeleni huko. Sasa Diamond alionyesha uungwana mkubwa sana, hakuweza kusapotiana na shabiki wake. Alimwambia tu kwamba ajali kazini ni kitu cha kawaida sana. Sasa leo kulikuwa kuna kubwa kuliko baada ya ngoma ya Zuchu, ni kama siku moja imeweza kupita baada ya ngoma hiyo kuweza kufungiwa ama kufutwa katika mtandao wa YouTube. Harmonize aliweza kumkosoa mmoja kati ya mashabiki zake. Unadhani alimkosoa nini? Just enjoy. Kiuhalisia hii imekuwa ni story kubwa sana, ambapo comment ya Harmonize kwa shabiki aliyeweza kucomment katika ukurasa wake kuhusu wimbo wa msanii kutokea lebo ya WCB Official Zuchu, ambapo wimbo wake wa Cheche Maskini ya Mungu umeweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Shabiki huyo alicomment kwa Harmonize akiandika kwamba video ya Cheche imefutwa huko kwa wazee wa kukopi. Harmonize aliona hiyo comment sawa, amecomment kwa mawazo yake, lakini yeye kama ni kijana, yeye kama ni msanii, ipo siku yatamtokea na yeye akaona hapana, usitugawe. Akaweza kujibu kwa kuandika, sasa kilichokufurahisha ni nini bro mpaka ulete hizi habari kwa shamra shamra? Akaweza kuweka alama ya kiulizo. Au ulihisi ndo utanifurahisha? Ajali kazini kukopi ni kawaida, hasa ukiwa umefanya mambo mengi. Ubongo ni kawaida kujaa. Kwa uwezo wa Mungu itarudi, tuhurumiane ili tuione pepo ya Mungu. One love, akaweka tembo. So imekuwa ni comment ambayo imeweza kufanya vyombo vya habari na story nyingi sana huko Instagram kuweza kulizungumzia hilo baada ya Harmonize kuweza kuonyesha ujasiri katika hilo kuwa yeye yuko pamoja na msanii yoyote yule Tanzania, especially Zuchu, ambapo watu wengi walikuwa wakiona kama Harmonize na Zuchu ni watu ambao wanashindanishwa kwa sasa, lakini yeye ameweza kuweka tofauti hizo pembeni za mashabiki, kuweka tofauti hizo timu na kuangalia katika ubinadamu kuona she's right kukopi, kwa sababu ubongo pia unajaa. Hakuna kitu ambacho hakijafanywa duniani. Ukiangalia mambo yote sasa shafanywa. Ukiangalia utangazaji, kuna watangazaji wengi walikuwepo, kuna watangazaji wengi ambao wapo kwa kuwaiga wale ambao walipita kwa kupendezewa nao. Kuna wachezaji wengi wanawapenda kina Cristiano Ronaldo. Hata yeye mwenyewe Harmonize anaweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanamvutia sana. That's why unaweza kukuta kuna baadhi ya vitu wanafanana. Kwa hiyo kukopi ni kitu cha kawaida sana katika maisha. Hilo ni funzo kubwa sana kwa chia mshikaji wangu. Usiogope hata siku moja mtu akwambia wewe una kopi, yule mtu fulani ana kopi. Wewe huwezi ukafanya vitu vyako kwani hauna identity. Fanya kitu chochote kile ili mradi tu hauvunji sheria. Mungu atakubariki, utafanikiwa. Usisikilize maneno ya watu. Just copy this example for Harmonize. Bye bye. Enjoy kuwa nasi kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana na tunakujali sana, tunathamini muda wako. Enjoy kuwa nasi kila siku. Tutakuletea habari mbalimbali ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na Twitter. Mimi nikupe siku njema iwe kwako.